Jina naitwa Robert Charles. Mimi ni mwandishi wa vitabu, mchambuzi, lakini pia mpenzi wa kusoma vitabu. Na vitabu vingi nimesoma, lakini leo nitapenda tu kuongea kwa habari ya kitabu kimoja kizuri sana ambacho nimewahi kukisoma. Kinaitwa Baba Tajiri, Baba Maskini, yani Rich Dad Poor Dad. Kitabu hichi ambacho kimeandikwa na mwandishi Robert Kiyosaki. Hiki kinahusu watu wawili, mababa wawili ambao walifuatwa na vijana wawili, yani Robert na rafiki yake Mike. Hiki kinaelezea mafundisho kuhusu namna ya kupata utajiri na pia kinatofautisha walio maskini na walio matajiri, namna gani wamefanya, ingawa wote wao walipata fursa zinazolingana. Changamoto tu ni namna walivyozitumia fursa zao walizozipata. Lengo la kitabu hasa ni kutufungua na kutupatia mbinu au kanuni bora au kanuni stahiki za kumfanya mtu aweze kupata utajiri, ikiwemo kuwekeza, sio kuweka fedha. Lakini pia kingine ambacho tumejifunza humu ndani ni namna ambavyo unatakiwa kufanya biashara au kuanzisha miradi bila kuiga iga. Kuiga ni kuzuri, lakini kuigaiga sio kuzuri. Kwa hiyo Robert Kiyosaki kupitia Baba Tajiri anatufundisha namna ya kufanya mambo kwa namna ya tofauti. Na mwisho tunaweza kusema kutafuta maarifa. Maarifa ni kitu muhimu sana au ni nyenzo muhimu sana ya kufanya upige hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, kama jinsi ambavyo baba tajiri na baba maskini. Jalada letu la kitabu kama ambavyo linaonekana limeandikwa Baba Tajiri, Baba Maskini. Tayari limebeba ujumbe unaowatenganisha watu wawili hapa, na ujumbe huu ndio ambao unaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba kumbe unaweza ukawa maskini na unaweza ukawa tajiri. Na kupitia jalada hili sasa tunaweza kuona ya kwamba hapa ni wazi, kumbe uwezo wa kuwa tajiri unao na uwezo wa kuwa pia maskini unao. Sayansi ya utafutaji pesa kutoka kitabu cha Baba Tajiri, Baba Masikini. Ipo sayansi ya kuwa tajiri na si sayansi sawa na sayansi nyingine zote unazozijua kama kutengeneza ndege, mahesabu yake sawa hadi iweze kuwa angani, au kutengeneza meli hadi meli iweze kuelea majini. Utajiri hupatikana kutokana na kufuata mwongozo na kanuni zake. Wapo watu wanazitumia kanuni za kuwa tajiri, wengine kwa kujua au kutokujua kwao. Ndio maana katika jamii zetu unakuta mtu amekuwa tajiri, watu wengine wanakuwa wanauliza imekuwaje? Yaani afananii kabisa na utajiri, lakini ndio hivyo kishakuwa tajiri sasa. Na wapo watu unawaza hivi, huyu kwa nini awi tajiri? Maana unamuona anapambana kweli na hata pesa inawezekana anapata, lakini hatoboi. Maisha yake ni yale yale na pesa anayopata ni ya kubadilishia mboga tu. Kwenye maandishi haya ambayo tumeyasoma hapa kwa ufupi, inatuonyesha kwamba kumbe ipo sayansi ya kuwa tajiri, na sayansi hiyo ni kuyaweka au kuzitendea kazi zile kanuni za kupata utajiri. Unapozifanyia kazi zile kanuni tu zinakufanya wewe uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine bila kujali jinsi ulivyo.